Mpendwa habari, ninatamani kukufundisha somo la msingi sana na la muhimu kupita masomo yote ambayo huenda niliwahi kufundisha. Na somo hili ni aina za watu na vitu wanavyotakiwa kuvifanya ili kuweza kufikia target na ndoto zao. Sasa nafikiri hili somo lita last longer, ni one of the teachings ambazo zitadumu kwa muda mrefu sana. Na kama utahitaji kuwa unafuatilia pale ambapo umesahau, unaenda kwenye mtandao wa YouTube unatafuta, unafuatilia. Aina ya kwanza ambayo leo naanza nayo kufundisha ni mtu ambaye Mungu amemuumba maalum kwa ajili ya mafanikio yake yatokane na kubeba watu wengine. Nasema hivi, kuna mtu ambaye Mungu amemuumba maalum ili yeye aweze kufanikiwa, ni lazima abebe maisha ya watu wengine. Na sometimes wale aliowabeba they must grow higher more than him, ili wao waweze kusababisha yeye kufanikiwa pia. Na aina hii ya watu ni ambao unakuta ni managers, wakurugenzi, wachungaji na viongozi wa dini, wanasiasa wenye wito maalum, sio wanasiasa njaa ambao wameenda kwenye siasa kwa sababu wanataka fedha, wagunduzi mbalimbali ambao unawafahamu wewe, lakini ma CEOs unaowaona, waanzilishi wa makampuni. Sasa mtu wa namna hii ili afanikiwe ni lazima atengeneze network, lakini ni lazima awe good team builder, aweze kujenga timu. Nje na hapo hawezi kufanikiwa. Ni mtu ambaye anatakiwa afungue kampuni. Sio kila mtu biashara yake anatakiwa afungue kampuni. Huyu mtu anaweza kujitambua namna gani? Anajitambua kwa sababu yeye akiona watu wengine ambao hawana kazi, hawana nini, anaumia. Na huyu mtu mfano kama wewe uko karibu naye, hata ukiugua ukitaka kupeleka hospitali, anaweza kukupeleka mara moja, lakini asitake kukupeleka tena. Wazo lake linakuja hivi, huyu je, akiugua mara nyingine atapata wapi msaada? Yanachofanya ni kutengeneza kitu ambacho kinaweza kukusaidia wewe next time utakapougua ujitibie kwa gharama zako mwenyewe. Sasa mtu wa namna hii akijiloga akaanzisha biashara yake personally, haiwezi kutoboa, kwa sababu yeye anatakiwa aanzishe makampuni, sawa, aanzishe mifumo ambayo ina operate, ana grow watu, anasomesha watu, anaelimisha watu, anasaidia watu, yani vitu vyake sio vya yeye kukaa sehemu. Yaani akiamua yeye mwenyewe akaanzisha biashara haikui, kwa sababu kila anachokipata chote anakirudisha tena kwa watu. Kwa hiyo kama hajajielewa kuwa grow wale watu ili wao wawe sehemu ya backup yake, atoboi. Sasa kama wewe ni mtu wa aina hii ninayoitaja leo, aina hii ambayo ili ufanikiwe ni lazima utengeneze watu, ujizungushie watu wawe wanakuzunguka, wakusaiko, iwe network fulani hivi ya wewe kupata maisha, ya wewe kupata mapato. Usipojielewa ukasema mimi na struggle kwenda kufanya biashara peke yangu, hautoboi. Ili utoboe, anzisha kampuni. Hiyo kampuni itakuwa itaenda kwenye multilateral, bilateral, namna kama hiyo. Na ndo watu nao waona kina Bill Gates, kina Elon Musk, kina Bezos, kina Jack Ma, yani watu wa sampuli zile ambao unaona wamekuwa sasa watu wakubwa. Ye hata kazini asipoenda the business grows. Watu kina anaitwa mzee nani yule ambaye ameandika kitabu chake anasema kwamba yeye wakati yuko kwenye meli anasafiri, ndiposa anaonyeshwa, anasema hiyo meli mbona no, alikuwa kwenye ndege, anasema hiyo meli chini mbona ni kubwa sana alafu na mizigo mingi hivi, hiyo meli inatumia muda gani kusafiri? Anambia hata usiogope, hiyo mwenye hiyo meli yuko namna gani? Anaambia na msaidizi wake, hiyo meli mwenye nayo ni wewe. Kama ni msomaji wa vitabu lazima utakuwa unamfahamu ambaye hiyo hiyo ni ya kwako wala sio ya mtu mwingine. Sasa kuna watu wa sampuli hii, yani ili uweze wewe kufaulu ni lazima ugrow network, ni lazima utengeneze watu ambao wana perform badala yako, yani badala yako wao wanakuwa wana perform. Sawa, mfano mkurugenzi au tuseme manager anasimamia taasisi sehemu fulani, yeye kazi yake ni nini hasa? Kuna wafanyakazi wengine wanaweza kuwa wanalalamika, yani manager hata yani manager ba, yani manager ba. No. Performance yao totalizes your performance. That's it. Mkurugenzi, board director kazi yake nini? Kazi yake nini? Kazi yake kusimamia vikao, ni yale vitu vidogo vidogo. Sasa kama wewe nature yako ni hii, alafu ukawa na roho ya ubinafsi, Mimi nakupa pole kwa sababu you will never succeed. Utakuwa yani, utaenda mpaka kwenye maombi, utaombewa na wachungaji watakula na sadaka zako za kutosha, lakini you will never succeed. Ili uweze kusucceed, solution yako ni kubuild team, ujizungushie watu ambao wale watu, ile cycle ndo inakufanya wewe kupampu. Na sometimes narudia, wao wanaweza kuwa wana perform zaidi yako, wanaweza kuwa wanapata zaidi yako, lakini at the end of the day wewe ndo successor, wewe ndo operator, wewe ndo top. Sasa ukisema mimi siwezi kugrow watu alafu baadaye wao wawe wakubwa kuniliko mimi, sijui, yani hautakaa ufanikiwe. Na ndio maana kuna watu wengi mitaani walitakiwa wasiwe vile walivyo, walitakiwa biashara zao zisiwe vile wanavyoziona, lakini ziko vile au wako na asili ile kwa sababu ya roho ya ubinafsi. They did not like to grow others. Hawakupenda kukuza watu wengine, walitaka wao ndo, yani anasema nikiwapa watu maarifa wakifanikiwa wataondoka, sijui itakuwaje, sijui itakuwaje. Hicho ndo kinachokuponza wewe, kama wewe ni wa nature hii. Na unajuaje kama una nature hii? Una huruma sana ndani yako, alafu unawafikiria watu wengine kuliko unavyojifikiria wewe. Yani sometimes you have issues to sort, you have problems, lakini unaweza ukagawa ukatoa mpaka wewe ukajisahau. Ukishaona wewe, ukiona watu barabarani, yani unajisikia ile kuwahurumia. Mpaka kuna mtu mmoja leo kuniuzia wazo hivi hivi, hawa waombaomba wote walioko mtaani, watoto yatima wanaoishi mazingira magumu, hivi unaonaje kwamba kama Dar es Salaam hii sisi kuna watu wana fedha, tungechukua mtoto mmoja mmoja, wangekuwa na randaranda mitaani. Kipindi kile cha walikuwa wanaitwa Panya Road. Mbona hivi Panya Road wangekuwepo kweli mitaani? Wasingekuwepo, lakini hatuna utu. Nikamwambia chukua mmoja, na mchukua namlisha nini? Yeye maisha ni magumu, unaona? Sasa hajajielewa. Mtu wa namna hiyo ni lazima abebe watu, aingie gharama ya kubeba watu, asaidie watu, aelimishe watu, awauzie wazo. Jack Ma anatuambia hivi, wakati anaanza network ya Alibaba aliita watu 17, akakaa nao akauza lile wazo, bwana, kuna wazo hili, hebu tulirutubishe kwa pamoja. Wakarirutubisha na wote have shares, lakini ndo ana share kubwa kuliko wao ndani ya Alibaba unayoiona leo. Wewe unaingia unanunua vitu, unasoti vitu, unaangalia, sometimes unasema ah, nitaenda kununua kwingine hivyo, lakini unaona ni tajiri mkubwa duniani, hususan China. Unamwona ni tajiri mkubwa China na duniani kwenye namba zile yumo, kwa sababu yeye asili yake ni ya to grow others ndipo asucceed. Asipo grow others hawezi kusucceed. Aina ya kwanza nimemaliza, kesho tutaendelea na aina nyingine. Kama kuna kitu hujaelewa vizuri, unatamani kuuliza, you can just inbox me, unaweza ukani inbox then tukaelekezana ufanye nini.